Nampongeza Mwalimu Fadlu kwa alichokifanya. Kwanza kabisa amefanya rotation ya kikosi. Jana tumeona maingizo mapya mengi ambayo hatujazoea kuona wakianza. Mfano David Kameta Duchu, wakina Valentino tumeona Mzamiru Yassin, wakina, yani tumeona wachezaji wengi ambao jana wameanza. Kwa hiyo michuano hii muda mwingine inakupa mfumo, unakupa uwanda wa kutumia wachezaji mbalimbali. Hata Fadlu kama umemsikia hapo kazungumza, kuna wachezaji leo wamepatikana ambao hatujawazoea kuwaona kwenye first 11. Lakini kingine tukija kwenye mchezo wenyewe, mwalimu wa Kilimanjaro Warriors aliongea kwamba kabla ya mechi, kama unakumbuka jana, aliongea kama anawahofia sana Simba kweli, lakini mimi naona kwenye mchezo wenyewe kama hakuwahofia, aliwahofia kwa mdomo, lakini kwenye mchezo wenyewe naona kama hakuwahofia Simba. Maana unatazama kuna makosa baadhi yalikuwa yanatokea, unaona kabisa amesababishwa na kuto kuiheshimu au kuiogopa Simba. Kwa mfano goli la Mutale, golikipa anaanzisha mpira ndani ya box. Ni sahihi kwa build up ya mpira, lakini ukikompare level ya Kilimanjaro Warriors na Simba Sports Club huwezi ukaanzisha mpira kwenye eneo kama lile. Mwisho wa siku Simba wakapress, wakawapokonya, Mutale akakevu, likawa goli la kwanza. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe Simba kwa walivyocheza, wamecheza, kila mchezaji alijitahidi kutimiza majukumu. Namzungumzia David Kameta Duchu, unaona jana alipatikana kwenye kushambulia, kapatikana kwenye kuzuia. Tunakuja nani, Okejepha jana akafanya majukumu yake vizuri sana ukiangalia. Kwa hiyo timu ilivyokuwa inacheza Simba Sports Club ilicheza, lakini Kilimanjaro Warriors pia kuna namna uliwaona wana ugeni wa kucheza na Simba Sports Club. Kuna zile battle za body to body contact, unaona wanafeli nguvu, wanashindwa. Pia ikaja kwenye swala la kwenye kutumia nafasi vizuri, unaona kama bado wana uoga fulani.
Bado ikawa ngumu, makosa mengi wakawa wanafanya.
Lakini pia Simba Sports Club kipindi cha pili mimi sikuona kama walifanya vizuri sana. Kuna muda walikuwa wanawaruhusu wale nani Kilimanjaro Warriors wafike sana golini kwao, which kama ingekuwa timu ambayo ina quality nzuri lolote jana lingeweza kutokea, lakini so far so good. Simba jana kacheza mpira mzuri, katimiza majukumu, kila mchezaji anakatimiza majukumu yake. Ali Salim naye namsifia kwa save ambayo alifanya. Yani unajua kuna muda ambapo mchezaji hupati nafasi, unapopewa nafasi onesha kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji.
Sawa, katika yes, umegusa mambo mazuri sana kwa Joshua Mutale.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye inawezekana Simba ni sahihi kuendelea kuwa na mchezaji kama huyu ambaye anaonekana kwenye mechi na mechi, mechi ndogo kama hizi, lakini kwenye michezo mikubwa anashindwa kuperform. Itakuwa ni sahihi kwa watu ambao wanazungumza kwamba Joshua Mutale amefeli ndani ya Simba ama anahitaji muda kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho.
Yani kuna namna unamuona Joshua hajadeliver kile ambacho watu wali expect, walitegemea kutoka kwake. Matarajio yalikuwa makubwa, of course zile game za kwanza Simba Day alionyesha kitu, alionyesha game nyingine, lakini Mutale inaonekana bado ule utulivu wa kwenda kumaliza lile jambo alilolianzisha kiwanjani inakuwa ngumu kwake. Mara nyingi anafanya kazi kubwa, ila ukija kuangalia kilichopatikana kinakuwa tofauti na kile ambacho kilianzishwa. So kumvumilia mchezaji, mimi naamini kuna muda mchezaji anaweza akakriki katika performance yake, lakini sasa kwenye kuvumilia hapo sasa ni viongozi pamoja na benchi la ufundi la Simba Sports Club. Nafikiri nikisema wasimvumilie au mvumilie nitakuwa kama naingilia majukumu yao, lakini tukiangalia Joshua Mutale anavyocheza kuna namna ambavyo hajadeliver kile ambacho watu wanakihitaji kwa Joshua Mutale.